Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naitwa Maulidi Magaya, Maulidi Rajab Magaya. Ni station zangu zote zipo hapa Kawe Maringo. Sawa. Hapa kuna changamoto ya nguzo ya umeme. Inaonekana hizi waya ni kubwa, lakini kama zina loose connection, kwa sababu kuna kipindi umeme kama unapiga kelele, unajua kitu kishakuwa na connection kwenye umeme mkubwa, utasikia kuna kelele prrr, trrr, trrr, kama inamwaga moto. Hii ni athari sana, ni athari kubwa sana, kwa sababu huu ni waya mkubwa ambapo unapokuwa na loose connection kunaweza kuwa kuna mtikisiko mkubwa na waya kukatika, kudondoka chini, kutakuwa na hatari kubwa sana. Alafu kizingatia sehemu hii ni ya watu wengi, ambapo kama stendi hii ni stendi ya basi, stendi ya bajaji, au sio bwana? Kwa hiyo kuna movement nyingi sana ya watu. Kuna siku serikali inaweza ikajisikia kwamba inalia pasipokuwa na sababu ya msingi. Sasa kitu ambacho unaweza kukisolve, unapaswa kukisolve mapema kuliko kutokea tatizo.
Na mko hapa mmeshuhudia kama mara ngapi tukio linatokea?
Najua kabisa kwamba umeme nahisi kwamba kuna muda unapanda na kushuka, sio? Sasa umeme unapokuwa nahisi sio kama ni mwingi ama sio ni vipi, hizo kelele huwa zinatoka. Mara nyingi sana huwa inatokea sababu unaweza kukaa ukasikia tu kelele za waya. Sawa? Unapiga kelele prrr, prrr. Ina maana kwamba ni kitu cha athari kubwa sana kupita kiasi. Mimi kwa binafsi yangu ninavyoona, TANESCO wafanye chini juu waje kulishughulikia hili swala. Kama kuna kitu chochote cha kukikaza wakikaze mara moja ili shida hii iishe.
Nyie mnachukuliaje hili tatizo? Wakati mwingine linazua taharuki ama mnaona la kawaida?
Ili taharuki kubwa, kwa sababu watu wengi wanaweza kawa kwa stand afu ule mlio ukatoka watu wakaanza kusambaratika. Kuna barabara kubwa ambapo mtu anaweza kavuka kwa mshtuko akaja ikaleta accident tena, kugongwa mtu ama kufanya kitu kingine chochote. Au sio, na mwisho wa siku tutaanza kulalamika sisi wenyewe na kati kitu ambacho kinaweza kukisolve mara moja.
Okay, la mwisho kwako kwenda kwa TANESCO ni lipi?
TANESCO mara nyingi sana miundombinu yao waipitie mara kwa mara na wajaribu kusikiliza, kwa sababu hapa kuna transformer chini, kuna transformer juu, kuna waya mkubwa. Sasa waya umetoka juu kuja chini kwenye transformer na kufanya mambo mengine ya kugawa umeme. Sasa TANESCO jukumu lao lazima walijue. Wanapolijua jukumu lao kwa wakati, nadhani kwamba haitasababisha tatizo kubwa. Kwa mfano kama hapa wametoa nguzo, wameweka nguzo ya zege vizuri, lakini sasa wangetoa nguzo ya zege, wakiweka nguzo ya zege waangalie ile nguzo ambayo iko vipi. Sawa? Toa nguzo ile ambayo ishaoza, lakini sasa huu mti unapokuja kuukata, alafu ikiwezekana unaweza kutusaidia hata kwa mwaka mmoja au miaka miwili, sawa? Na kati kuna baadhi ya nguzo zingine zina uwezo wa kubadilishwa wakati zishaoza, sawa? Si kitu kizuri. TANESCO wajaribu kuangalia nguzo ndiyo inahitajika, lakini kuna baadhi ya nguzo zingine zimeoza. Zile ndo za kwanza, za pili zapa zinaendelea kuvuta huku zinaendelea kubadilishwa mara kwa mara. Ni jambo la msingi zaidi kuliko unapoanza kukata, unaanza kukata, unaanza unapachika nguzo nyingine, unakata, unapachika, na kati ile nguzo mzima unapeleka wapi sasa? Ni hasara kwa nchi, au kwa sababu serikali ina hela nyingi.
Kwa pale kulibadilishwa nguzo ile ya mbao imewekwa nani ya zege.
Hii nguzo ilibadilishwa nguzo ya mti ikawekwa nguzo ya zege. Kwa hiyo loose connection hiyo ndo inayoongea sasa hivi. Sawa? Wajaribu kuja kukaza. Ni jambo la msingi sana, ni kujaribu kuja kukaza, na hasa ukizingatia sasa ni wakati wa mvua. Serikali ishatangaza kwamba kuna mvua. Sasa mvua isije kaleta athari kwa watu. Sawa? Umeme unafanya connection na maji chini. Sasa mwisho wa siku, sawa bwana, tusije tukalalamika kwenye tatizo ambalo litakalotokea. Ni jukumu letu wenyewe. Ni jambo la msingi sana kuja kusolve tatizo kabla ya kutokea tatizo.
Kwa majina naitwa Magdalena Cletus Lipongola, alimaarufu kwa hapa Malingo naitwa Mama Ana au Mama Mkwe. Hapa kweli kuna shoti huwa inatokea mara chache sana, yaani inatokea mara nyingi. Sasa sielewi inasababishwa na nini, sijui, ila kwa kweli cheche naziona.
Na huwa inapotokea mnakuwa katika hali gani ama mnaona ni kitu cha kawaida?
Huwezi ukasema kitu cha kawaida na moto, yaani huwezi ukasema kitu cha kawaida, ni hatari pia. Sasa unafanyaje? Mimi sina uwezo wa kusema eti niweze kudhibiti, sina. Kwa hiyo kama wahusika wanaona au wanasikia, wajaribu kuja kuangalia tatizo ni nini.
Na inasemekana tangu aweke mstimu wa zege ndio hii hali imeanza kutokea, ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo unashauri nini?
Yaani hapa cha kushauri labda sijajua, waje wenyewe waangalie wenyewe wataalamu, sababu mimi sina utaalamu.
Na katika kushuhudia kwako kwa cheche hizi za katika mistimu, yani kwa uzoefu wako unalinganisha vipi na hali inayotokea hapa?
Kama nilivyoongea mwanzo, hali inayotokea hapa kweli ni tete, kwa sababu unatokea cheche. No? Inatokea cheche kweli, kwa sababu inapotokea cheche moto hauna urafiki na binadamu. Umeelewa eh? Kwa hiyo inapotokea cheche inahatarisha. Hata kwa sababu mimi ni mfanyabiashara eneo hili hapa, niko karibu pia na hapo. Kwa hiyo athari zitakuwa bado hazijatokea. Kusema athari kuna mtu labda kafanya kaungua au kafanyaje bado. Ila kama wapo wahusika isifikie huko, waje warekebishe mapema.